أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، أحسنت، يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجا إليكم. سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Katika watu ambao lazima wakumbukwe kwa nguvu kubwa na kwa walioyafanya katika ardhi ya Karbala ni Sayyiduna Abul Fadhl al-Abbas salawatullahi wa salamuhu alayhi. Abul Fadhl al-Abbas, awalan manzilatuhu kafahu fakhran an yukhatibahu al-Imam al-Husayn alayhi salam wa huwa sayyidu shababi ahli al-janna wal-hujjatu ala al-khalqi ajma'in, kafahu fakhran an yukhatibahu akhi kallimhum binafsi ant. Daraja na manzila ya Abul Fadhl al-Abbas inatosha iwe ni fakhari, iwe ni jambo kubwa kusemeshwa ni mtu kama vile al-Imamu al-Husayn ambaye ni bwana wa watu wa peponi, Al-Imamu al-Husayn ambaye ni hujja, ni hoja kwa viumbe, kumsemesha, kumwambia ya kwamba akhi kallimhum binafsi ant, kaka wewe wasemeshe wewe, nenda ukazungumze nao wewe. Hii ni fahari kubwa na jambo kubwa. Wayuabbiru anhu alayhi salam fi ba'd almawatin anta hamilu liwai wa kabshu katibati idha madaita tashattatat askari. Baadhi ya sehemu mjukuu wa Mtume Sayyiduna al-Husayn alayhi salam anamsemesha Abbas ibn Ali ibn Abi Talib, anamsemesha kwa lugha, anamwambia wewe ndiyo mbebaji wa bendera yangu, wewe ndiyo kiongozi wa gurupu langu, ukiondoka wewe basi askari wangu watatawanyika. Waliahamiyati Abil Fadl al-Abbas inda al-Imam al-Husayn Abqahu ma'ahu wa Aliyul Akbar alayhimus salam min baini sairi ashabihi wa ahli baitihi, wadhalika lamma kallama al-Imam Umar ibn Sa'ad wa li'azimi manzilatihi fi qalbi al-Husayn alayhi salam khatabahu al-Imam lamma sur'a al'ana qad inkasara dhahri wa qallat hilati al'ana shamuta bi aduwi. Abul Fadl al-Abbas daraja lake lilikuwa ni kubwa mbele za al-Imamu al-Husayn. Alikuwa akimwangalia si mtu wa kawaida. Sayyiduna al-Abbas alipouawa, al-Imamu al-Husayn alitoka kama vile unavyoona simba, akakimbia kwenda kumwangalia. Alipofika akasemaje? Akasema, alana qad inkasara dhahri, hivi sasa tena mimi sina uwezo tena, mgongo wangu ushakatika, sasa tena sina mbinu za kupambana na maadui. Abul Fadl al-Abbas manzilatuhu inda az-Zahra tushaffi'u bikaffaihi yawm al-qiyama, la ilaha illa Allah. Ama daraja la Abul Fadl al-Abbas mbele za binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Maulati Zahra, daraja lake Abul Fadl al-Abbas siku ya Kiyama atakwenda kuwaombea watu kwa sababu ya mikono yake miwili iliyokatwa siku ya Karbala. Wa mimma yudallilu ala adhimi manzilatihi fi qalbi Fatima anna ahada zuwari kana yazuru al-Husayn yawmiyan thalatha marrat wal Abbas kulla 10 ayamin. Angalia daraja la Abul Fadhl al-Abbas ambaye leo tutazungumza msiba wake na kifo chake cha kuhuzunisha na cha kuliza. Bwana mmoja alikuwa yeye akimzuru al-Imamu al-Husayn kila siku tatu, kila baada ya siku tatu mara moja anamzuru. Na al-Imamu al-Husayn amezikwa karibu na Abul Fadhl al-Abbas. Wataalam wamefanya research, wanasema masafa yaliyoko kati ya Swafa na Marwa ndiyo masafa yaliyopo kati ya kaburi la Abul Fadhl al-Abbas na kaburi la Maulaya wa Sayyidi Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salawatu hii hailingani sawa hivi nilivyomzungumza Abul Fadhl al-Abbas na al-Imam al-Husain, kwa salawatu hii hawako radhi na sisi. Ahsantum. Fajaatuhu as-siddiqatu az-Zahra fi al-manam wa atabatuhu lima la tazuru waladi, la ilaha illa Allah. Zahra anamwambia, kwa nini humzuru mwanangu, unakuja tu kumzuru Hussein? Yule bwana akatatizika, akasemaje? Qala sayyidati azuruhu fi kulli yawmin thalatha marrat, afwan, mimi namzuru kila siku mara tatu, sio kila baada ya siku tatu, namzuru kila siku mara tatu. Faqalat alayha salam lima la tazuru waladi al-Abbas, la ilaha illa Allah, kwa nini humzuru mwanangu Abbas? Kuonyesha manzila, daraja la Abul Fadhl al-Abbas. Babu qada'i al-hawaij. Al-Iraqiyun sunnatan wa shi'atan muttafiquna ala karamati Abil Fadhl al-Abbas wa anna kulla man yahlufu kidhban ala Abil Fadhl al-Abbas tusibuhu albala wal mashakil. Wairaki, masuni na mashia wako tayari kuwapa uongo kwa yoyote, hata kwa Hussein, hata kwa Ali, Lakini hakuna Muiraki Suni na Shia yuko tayari aape uongo kwa Abul Fadhl al-Abbas, kwa sababu ukiapa uongo balaa litakukumba. Kwa hivyo tunamzungumza leo mtu mzito sana. Lima la tazuru waladi al-Abbas. Amma manzilatuhu inda al-a'imma warada an al-imam as-sadiq al-musaddiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. قال الإمام الصادق أن لعمي العباس درجة يغبطه عليها جميع الشهداء يوم القيامة. La ilaha illa Allah. Abul Fadhl al-Abbas ana daraja, ana manzila siku ya Kiyama. Daraja hilo mitume na mashahidi wanalionea gere, wanalitamani wao wangepata daraja hilo. Daraja hilo analo Abul Fadhl al-Abbas. Wa anil Imami Zain al-Abidin wa Sayyid as-Sajidin Dhi Thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Al-Imam as-Sajjadi yaqul rahimallahu ammi al-Abbas fa innahu jahada wa abla bala'an hasana hatta quti'at yadahu faabdalahu Allahu bihima janahaini yatiru bihima ma'a almalaika kama a'ta Ja'far ibn Abi Talib alayhi salam. Zainul Abidin anasema Mwenyezi Mungu amrehemu ami yangu Abbas, alipigana, Mungu akampa mtihani mzito mpaka mikono yake miwili ikakatwa. Mungu akaibadilisha mikono yake miwili mbawa mbili ambazo anarukia ndani ya pepo pamoja na malaika kama alivyompa Jaafar bin Abi Talib. Amma basiratuhu yukhatibuhu al-Imam as-Sadiq alayhi salam yaqul ashhadu annaka madaita ala basiratin min dinik, e wallah, muqtadiyan bis-salihin wa muttabi'an lin-nabiyyin. Uono aliokuwa nao, upeo aliokuwa nao, anasema al-Imamu Sadiq, nakiri kwamba wewe umeondoka duniani ukiwa unatambua haki za maimamu, ukimeondoka duniani ukiwa na dini ya sawasawa, unawafuata watu wema na unawafuata mitume. Wa anhu qal kana ammuna al-Abbas nafidhu al-basira salibu al-iman jahada maa abi Abdillah wa abla balaan hasana. Alikuwa ami yetu Abul Fadhl al-Abbas ana upeo, anajua hakika ya jambo, ana imani ya kisawasawa. Alipigana jihadi mbele za Aba Abdillah al-Husaini, Mungu akampa balaa zito. Amma shajaatuhu kaifa la wa huwa ibnu abihi Ali qali'u babi Khaybar wa farisu al-ahzab wa huwa ibnu ummi al-banin allati yaqulu anha waliduhu amiru al-mu'minin li akhihi Aqil ikhtar li imra'a qad waladatha ash-shuj'anu li'ali liurzaq minha waladan yakunu mu'inan liwaladi al-Husayn yawma Ashura. Ama kuhusu ushujaa wake, baba yake ni nani? Baba yake ni Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ambaye Waislamu wote wamekubaliana hakuwahi kukimbia vita vyovyote. Si hivyo tu, vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bendera yake ilikuwa imekamatwa na Ali. Vita vya Uhud ambavyo wengi walikimbia, historia imekubaliana kwamba Ali hakukimbia.
Lakini si hivyo tu, mama yake ni Ummul Banin aliyezaliwa ni watu mashujaa. Kwa hivyo Abul Fadhl al-Abbas tunamzungumza shujaa kupita kiasi. Abul Fadhl al-Abbas siku ya Muharram, kila alipoomba ruhusa ende kupambana, ende kupigana, Al-Imamu al-Husayn alimkataza. Lakin al-Abbas lamma raa wahdata akhihi al-Husayn ata akhahu wa qala ya akhi hal min rukhsa. Alipomuona Husain amebakia yuko peke yake, ashabuhu mujazzaruna kal adahi, masahaba wake wote wamechinjwa kama vile unavyoona kondoo wako chini. Yanzuru yaminatan wa shimalan, anaangalia kuume na kushoto. La yara man yansuru, haoni atakayemsaidia. Abul Fadhl al-Abbas anamwambia hal min rukhsa, kaka unanipa ruhusa nende nikapambane? Fabaka al-Husainu bukaan shadida, Husaini akalia sana, anaomba ruhusa ni Abul Fadhl al-Abbas ende akapambane. Thumma qala ya akhi anta sahibu liwai wa idha madaita tafarraqa askari, ndugu yangu, mdogo wangu, wewe ukiondoka au askari watatawanyika, wewe ndio umekamata bendera yangu. Anamwambia qad daqa sadri wa saimtu min alhayat wa uridu an atluba tha'ri min haulai almunafiqin. Abul Fadhl anamwambia nimechoka, nimeshindwa kuvumilia, nataka nikalipize kisasi, nikachukue kisasi kwa hawa watu waliokuzunguka leo wanakuua wewe, mjukuu wa Mtume uko peke yako. Faqala al-Husayn fatlub lihaulai al-atfali qalilan min alma, basi nenda ukawatafutie maji, siku tatu hapa ndani hapana maji, watoto wanalia, maji yako wapi? Fadhahaba al-Abbas alayhi salam wa wa'adhahum wa hadharahum falam yanfa'ahum farajaa ila akhihi al-Husayn. Abul Fadhl al-Abbas akenda akawaambia, jamani, huyu ni mtoto wa Mtume, huyu ni Husaini mtoto wa Ali, mtoto wa Fatima. Jamani, ninachokiomba ni maji tu yafike kwenye hema lake, watoto wake hawana maji siku tatu. Wakamwambia huwezi kupata maji. Akarudi mbele za Husaini akamwelezea kwamba wamekataa. Fasamia al-atfala yunaduna al-atash al-atash. Walipofika akawa anasikia sauti za watoto, watoto wanalia, wanaita kiu, kiu, baba kiu. Farakiba farasahu wa akhadha rumhahu walqirba. Abul Fadhl al-Abbas afwan, akapanda farasi wake, akachukua mshare wake, akachukua na kiriba cha maji. Kabla an yadhhab, kabla an yughadir, kabla hajaondoka, jaat Sukaina, kabla hajaondoka Sukaina akaja, Sukaina bintul Husain anamwambia Abul Fadhl al-Abbas, ya ammi al-atash, ammi, kiu kimetuzidi. Qala al-Abbas sam'an wa ta'a. Al-Abbas akamwambia sawa sawa. Fakharaja al-Abbas, Abul Fadhl al-Abbas akatoka kwenda kutafuta maji, hawakumruhusu, akawa anapambana. Lakini alipoona kwamba walipoona wamezidiwa ni Abul Fadhl al-Abbas kwa sababu ya ushujaa wake, hamalu alaihi hamlata rajulin wahid, wakamshambulia kwa pamoja. Faqatala minhum rijalan abtala, akaua watu wengi mashujaa. Wa anshaa yaqul Uqatilu alqauma biqalbin muhtadi adhubu an sibti nabiyi Ahmada adribukum bisarimi almuhannadi hatta tahidu an qitali sayyidi anni ana al-Abbasu dhu tawaddudi najlu aliyi al-Murtada al-muayyadi. Akawa anaimba mashairi anasema, mimi ninapambana kwa moyo wenye muongozo, kwa moyo wenye iman. Mimi nimekuja kumtetea mtoto wa Mtume Muhammad, nitawapiga kwa upanga wangu mapigo makali mpaka nahakikisha nyinyi mmeondoka, hamko karibu na bwana wangu Hussein. Mimi jina langu ni Abbas, mtu ninayempenda Hussein, na baba yangu mimi ni Murtada ambaye alikuwa anapewa nguvu na malaika. Falamma faragha min shi'rihi hamala ala alqaumi fafarraqahum yaminan wa shimala. Alipomaliza mashairi yake akapambana, akawatawanya, akaweza kupata nafasi, wote wakakimbiana. Waqatala rijalan abtalan, akawaua mashujaa. Wa anshaa yaqul la arhabu almauta idha almautu raqa hatta uwara mayitan inda alliqa anni saburun shakirun lilmultaqa wala akhafu tariqan in taraqa bal adribu alhama wa ukhra almufarriqa inni ana alabbasu sa'bun fi alliqa nafsi li nafsi tahiri sibtu wiqa. Kawa anasema mimi siogopi kifo, kifo kama kimekuja basi nakikaribisha. Mimi nitapambana mpaka hatua ya mwisho, nitavumilia na wala siogopi mauti yakinifika, bali nitahakikisha ninakata vichwa vya watu. Mimi ni Abbas, si mtu mwepesi kwenye mapambano. Qala falamma faragha min shi'ri hamala ala alqaumi wa kashafahum anil mashra'a, akapambana mpaka akaweza kufika kwenye maji ya mto Furat. Wanazala wa ma'ahu alqirba, akashuka na kiriba chake yuko nacho. Famalaaha, akakijaza maji, akahisi kiu imemzidi na muumiza. Wamadda yadahu liyashraba alma, akapeleka mkono ili anywe maji. Fadhakara atasha alhusain alayhi salam, alipopeleka ili anywe maji akakumbuka kiu cha alimamu Alhusain. Abulfadhl Alabbas akashindwa kunywa maji. Faqal wallah la dhuqti lmaa wa sayyidi lhusain atshana, hata siku moja siwezi kunywa maji na bwana wangu Husaini hapo alipo yuko na kiu. Thumma rama lmaa min yadi, akayatupa maji. Wa kharaja walqirbata ala dhahri, huku kiroba cha maji kile amekibeba. Wa huwa yaqul, huku anasema ya nafsu min ba'di lhusaini huni faba'dahu la kunti an taquni hadha husainun sharibu lmanuni watashrabina barida lmaini hayhat ma hadha fi'alu dini wala fi'alun sadiqu lyaqini. Ya nafsu ba'da lhusaini huni, ewe nafsi, baada ya Husaini huna tena thamani yoyote, baada ya mjukuu wa Mtume huna haja tena ya kuishi duniani. Hadha Husainun sharibul manuni, huyu Husaini yupo hapa anakufa na sisi tunamwangalia kwa macho mawili, ana kiu, alafu mimi nende nikanywe maji? Haihata, hata siku moja Muislamu wa kisawasawa hawezi kufanya jambo hilo, wala hawezi kufanya kitendo hicho hata siku moja. Muislamu wa kawaida, Muislamu mwenye dini yake hawezi kufanya jambo hilo. Qal thumma saada ila almashraa faakhadhahu an-nablu min kulli makanin, mishare ikawa inamjia kutoka kila upande. Walqirbata ala katifi, kiriba cha maji bado amekibeba. Hatta sara dir'uhu kalqunfudh, mpaka kanzu yake ikawa imejaa miba Kama vile unavyomuona mnyama nungunungu. Fahamala alaihi Abras bnu Sinan, bwana mmoja anaitwa Abras bnu Sinan akamshambulia. Fadarabahu ala yamini, akamkata mkono wake wa kuume. Fatarat maa saifi faakhadha saifa bishimali, akauchukua upanga kwa mkono wake wa kushoto. La ilaha illa Allah. Abul Fadhl al-Abbas akabakia na mkono mmoja, anapambana, amekamata upanga kwa mkono wa kushoto, lakini bado anapigana. Akawa anapambana huku anasema, wallah in qata'tumu yamini la ahmiyanna jahidan an dini wa an imamin sadiqil yaqini sibta an-nabiyyi at-tahiri al-amini nabiyyu sidqin jaana bid-dini musaddiqan bil-wahidi al-amini. Wallah, kama mmenikata mkono wangu wa kuume, bado nitaendelea kupambana kwa mkono wangu wa kushoto, nikiilinda dini, nikimlinda imamu mkweli wa uhakika, mjukuu wa Mtume Muhammad mwaminifu, mtume wa ukweli ambaye ametujia na dini ya haki. Fahamala ala alqaum faqatala minhum rijalan kathira wa nakasa abtala walqirbata ala dhahrihi, akapambana akawaua mashujaa, akawaua watu wengi, na bado kiriba cha maji amekibeba. Falamma nadhara Umar ibn Sa'd ila dhalika qal ya wailakum urshuqu alqirbata binnibal. Umar ibn Sa'd alipoona bado kiriba yuko nacho cha maji, akawaambiaje wanajeshi? Akawaambia, hakikisheni kiriba hicho mnakirushia mishare, maji yanamwagika. Fawallahi in shariba alhusainu almaa afnakum an akhirikum, wallah, kama maji haya yatamfikia Husaini, nyinyi nyote atawaueni, atakuwa na nguvu. Huyu ni shujaa, mtoto wa shujaa. Fahamalu ala al-Abbasi hamlatan munakkara faqatala minhum abtalan faqatala minhum kathirin fadarabahu Abdullah ibn Yazid ash-Shaybani ala shimalihi la ilaha illa Allah fatarat ma'a sayfi fankabba ala as-sayfi biasnanihi la ilaha illa Allah. Bwana huyu anayeitwa Abdullah ibn Yazid ash-Shaybani akamvizia, akamkata mkono wa kushoto, akabakia Abul Fadhl al-Abbas hana mikono, amekosa mkono wa kuume, amekosa mkono wa kulia. Akawa anasema, ya nafsu la takhsha min al-kuffari wabshiri birahmati al-jabbari ma'a an-nabiyyi sayyidi al-abrari wa jumlati as-sadati wal akhyari qad qata'u bibaghyikum yasari fa aslihim ya rabb harb. Ewe nafsi, usiwaogope makafiri, furahia kwamba baada ya muda mfupi utakuwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Baada ya muda si mrefu utapokelewa na mtume mbora wa viumbe. Wameukata mkono wangu wa kushoto, wameukata mkono wangu wa kuume, ya Rabbi waingize motoni. Thumma hamala ala alqaum, akawa bado anapambana. Wayadahu tandahani dama, mikono yake huko inatirizika damu. Fahamalu alaihi jamia, wakamshambulia kwa pamoja. Faqatalahum qitalan shadida fadarabahu rajulun minhum biamudi hadidin fafalaqa hamatahu. Bwana mmoja akamvizia, akachukua fimbo ya chuma akampiga nayo kwenye kichwa chake. Wansaraa aqiran ala al-ardi yakhuru bidami. Abul Fadhl al-Abbasi akaanguka chini huku fimbo amepigwa nayo kwenye kichwa, ubongo unatoka nje, mikono inavuja damu, akawa ameanguka chini. Wa huwa yunadi ya Aba Abdillah, akawa ameanguka chini huku anamuita Husaini, anamuita ya Aba Abdillah, alaika minni salam, amani we juu yako wewe Husaini. Falamma samia al-imam Al-Imamu al-Husaini aliposikia sauti ya ndugu yake Aba Abdillah, alitoka kama vile unavyoona farasi, alitoka kama vile unavyoona simba, akawa anatoka kwa nguvu huku anasema wa akha wa Abbasa wa mutata kalba alana qad inkasara dhahri. Wa akha wa Abbasa alana qad inkasara dhahri wabaka bukaan shadida. Al-Imamu al-Husaini akalia mno, hata abqa jamia man kana hadira, mpaka watu wote waliokuwa pale wakalia, na nani asilie kwa msiba kama huu Abul Fadhl al-Abbas? Waqala jazaka Allahu min akhin khaira, Mungu akujaze kheri. Laqad jahadta fillahi haqqa jihadi, umepigana umetekeleza wajibu wake. Thumma al-Husaini arada an yahmila, Husaini akataka ambebe ampeleke kwenye hema. Alipotaka kumbeba, fafataha al-Abbasu ainai, Abbasi akafungua macho yake mawili. Faidha akhahu al-Husaini yuridu an yahmila, akamuona Husaini anataka ambebe. Faqala lahu ila aina turidu bi ya akhi, kaka unataka unipeleke wapi? Kaka unataka unipeleke wapi? Ila aina turidu ya akhi? Faqala ila alkhayma, nataka nikupeleke kwenye hema. Faqala akhi bihaqi jaddi rasulillah, na apa kwa haki ya babu yako Mtume, alaika alla tahmilani, naomba usinibebe. Dani fi makani hadha, naomba uniache hapa nilipo. Faqala alayhi salam, limadha, kwa nini nisikuchukue? Kwa nini nisikupeleke kwenye hema? Qala inni, angalia jawabu hili, isma isma, inni mustahin min ibnatika Sukaina, mimi namuona aibu mwanao Sukaina. Waqad wa'adtuha bilma, nilimuahidi kwamba nitamletea maji, walam atiha bihi, na hapa nilipo siko na maji na hapa nilipo sipo na maji. Akhadha al-Husainu ra'sa, Husaini akakibeba kichwa cha ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, wa wada'ahu fi hijri, akakiweka kwenye mapaja yake. Wajaala yamsahu dama an ainai, Husaini akawa anampangusa machozi Abul Fadhl al-Abbas na huku anampangusa damu. Faraahu wa huwa yabki, Husaini akamuona Abul Fadhl al-Abbas analia, akamuuliza ma yubkika ya Abul Fadhl, ni kitu gani kinachokuuliza, mbona unalia? Hapa ulipo muda si mrefu utakutana na Mtume. Ma yubkika ya Abul Fadhl? Angalia jawabu, isma jawab. Qala akhi ya nura aini wa kaifa la abki, ewe kipenzi changu, kwa nini nisilie? Wa mithluka alana ji'tani wa akhadhta ra'si ani turab faba'da sa'a man yarfa'u ra'saka 'ani turab ya Aba Abdillah wa man yamsahu at-turaba an wajhika. Hapa ulipo umekuja wewe ndio unanipangusha mchanga, ndio unanipangusa damu Hussein, lakini baada ya lisali moja wewe nani atakupangusha mchanga? Wa kana al-Husainu jalisa idh shahaka al-Abbas shahqatan wa faraqat ruhuhu at-tayyiba. Muda sio mrefu Abul Fadhl al-Abbas akatoa pumzi kali, akaondoka duniani, akafariki dunia. Alipofariki Husaini akawa analia huku anasema wa akha wa Abbas.
Fawadaahu lhusainu fi makani, Husaini akamwacha pale pale alipobakia. Warajaa ila lkhaima, Husaini akarudi kwenye hema kutoa habari. Rajaa ila lkhaima wa huwa yukafkifu dumuahu bikammih, huku Husaini anajipangusa machozi. Falamma raauhu muqbila, walipomuona Husaini amekuja kwenye hema, mtu wa kwanza aliyemjia alikuwa ni binti yake. Atat ilaihi Sukaina walazimat inana jawadih waqalat ya abata hal laka ilmun biammi al-Abbas, baba unazo habari kuhusu ammi yangu Abbas? Arahu abtaa, Abbasi naona amechelewa kurudi. Wakad waadani bilma, ameniahidi kwamba ataniletea maji. Wa Abbasa walaisa lahu ada an yakhlufa wa'ada, si kawaida yake kuto kutekeleza ahadi yake, ameniahidi ataniletea maji. Fahal shurbu ma fahal mimma, baba je, umekuja na maji kutoka kwa Abbasi? Am huwa yujahidu lkuffar, au anapigana huko aliko? Alimamu Lhusein alishindwa kuvumilia. Faindaha baka Lhusein waqala ya binta, ewe binti yangu, inna ammaka Alabbasi qad qutil wa balaghat ruhuhu ljina. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ilahi, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka na kwa sharaf na kwa huzuni ya Mtume Muhammad, kwa kuondokewa ni wajukuu zake akiwemo Abul Fadhl al-Abbas. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wote waliohudhuria katika majlisi hii, wengi wana matatizo katika seksheni zao, katika kazi zao, katika mambo yao. Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo kwa baraka ya kilio cha Mtume kuwalilia wajukuu zake. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya mikono miwili ya Abul Fadhl al-Abbasi iliyokatwa kwa ajili ya kumtetea mjukuu wa Mtume na dini ya Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyehudhuria kwenye majlisi hii lakini ana maradhi ambayo hayana tiba, amezunguka, amekwenda nje ya nchi lakini hajapata tiba, Ilahi tunakuomba kwa baraka za Abul Fadhl al-Abbas, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wasimamizi wa majlisi hii, wasimamizi wa Hauzatul Imami Sadiq, wasimamizi vile vile wa utumishi wa Alimamu Sadiq, Mwenyezi Mungu wape nguvu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu wape taufiki katika taufiki zako. Mwenyezi Mungu wape baraka katika baraka zako ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu, yoyote anayekusudia hauza hii, anayekusudia khidma ya Alimamu Sadiq, anayekusudia taasisi yetu ya TIC kwa ubaya, Mwenyezi Mungu ubaya wake umkumbe yeye mwenyewe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu anayekusudia shari taasisi yetu ya TIC Hauzatul Imami Sadiq na waumini na wafuasi wa Ahlul Bait na Waislamu wote, Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile marajii wetu wakubwa, maulama wetu wakubwa, hususan waliyu amri almuslimin al-Imam al-Khamenei, Mwenyezi Mungu mpe nguvu katika nguvu zako ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu mpe taufiki katika taufiki zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile serikali ya Kiislamu ya Iran ambayo ina matatizo, ina vikwazo, Mwenyezi Mungu iondolee vikwazo ilivyokuwa navyo. Mwenyezi Mungu iondolee matatizo iliyokuwa nayo, iweze kuwatumikia Waislamu na kutumikia madhhabi ya Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu, kuna ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, walikuwa tuko nao hapa, lakini leo Hawapo mbele zetu, akina Ukhti Fatima Uthman, akina dada Fatima, akina bwana Mlosi, akina Sheikh Dhikri Kiondo, akina mzee Zumo na wote ambao ndio sababu ya sisi kuwepo, akina Said Akhtar Rizvi. Mwenyezi Mungu adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma nawwir quburahum binuri aliman, Allahumma nawwir quburahum binuri alislam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.